Sasa nikukaribisha kwenye semina hii, It's Time to Birth. Waswahili wanasema ni muda wa kuweza kuzaa ama kuachilia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Leo tutakwenda kuona investment ya Mungu kwako, kile ambacho Mungu amewekeza kwenye maisha yako. Ni nini hasa ambacho tunakwenda kukisema? Ninazungumzia kile ambacho Mungu ameweka kwako, kile ambacho Mungu alikiweka kwako tangu ambapo wewe umeumbwa ama tangu ambapo ulianza kuishi kwenye ufahamu wake. Kwa nini nasema haya? Ninasema haya according to the Bible. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 1:5 kuanzia pale mstari wa 4, Biblia inasema, ndipo nikasikia sauti ya Bwana ikiniambia, tangu hujaumbwa nalikujua. Maana yake ulianza kwanza kuishi kwenye mawazo yangu kama Mungu, alafu then ninakuja kuyaleta mawazo yangu kwenye uhalisia. Hivyo mawazo yangu yalikuwa ni kuwa na wewe. Na kwa nini niwe na wewe? Kwa sababu kuna kitu nitaka kukifanya kwenye ulimwengu huu ambacho nitakiweka ndani yako, nitakutumia wewe kama mmiliki ambaye utaniwakilisha katika eneo ambalo mimi sikuweza kuwepo. Mimi nitatawala mbinguni na wewe utatawala hapa duniani. Hicho ndicho ambacho hasa Mungu alikuwa anakifanya. Kupitia Yeremia anatuambia, na alikujua kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako. Hicho ndicho ambacho Mungu alikuwa akisema na Yeremia kwamba nalikufahamu kabla haujawa katika tumbo la mama yako. Haujaja duniani kwa bahati mbaya, haujawepo hapo ulipo kwa bahati mbaya. Mungu kuita ama Mungu hajataka uzaliwe na mzazi ambaye amekuzaa hapo kwa bahati mbaya. Mungu ametaka uzaliwe hapo kwa sababu alifahamu fika kwamba wewe unastahili kuzaliwa hapo. Na hii ndiyo mara nyingi watu imekuwa ikitusumbua kwamba tumekuwa tukisikia maneno mengi kutoka kwa watu wengi kwamba mimi nimezaliwa katika familia ya kimaskini, au mimi nimezaliwa katika familia ya kitajiri, au mimi nimezaliwa katika familia ya maisha ya kati ama uchumi wa kati. Hiyo ni kitu isiyokuwa na, hiyo niseme haimati, haileti maana wewe kuzaliwa katika familia ya hali ya chini au kuzaliwa katika familia ya hali ya juu au kuzaliwa katika familia ya hali ya kati, kwa sababu kuzaliwa kwako kwenye hiyo familia haidefine hatima yako, haimfanyi Mungu akutumie katika viwango vya juu ama akutumie katika viwango vya chini, bali wale wazazi waliokuzaa Mungu aliwatumia kama chombo cha wao kukufikisha katika ulimwengu huu ili uweze kutimiza kusudi ambalo umelibeba. Hivyo si sawasawa watu kupiga kelele na kusema mimi niko hivi nilivyo kwa sababu ya sehemu ambayo nimezaliwa, mimi niko hapa nilipo kwa sababu ya hiki ambacho niko nacho sasa hivi, familia yangu haikuwa na chochote cha kunipatia, hivyo niko hivi kwa sababu ya familia yangu. Biblia inatuambia hili lilikuwa ni wazo la Mungu, na tumuumbe na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Huyo mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni mtu roho ama mtu wa kiroho, mtu ambaye yuko kwenye ulimwengu wa roho, ambaye akaletwa katika mwili. Naomba niweke hii sawa sawa, ni kwamba Mungu alimuhitaji mtu ili aweze kutimiza kusudi lake hapa duniani. Hivyo alivyomfanya mtu ambaye ni pumzi yake, ambaye alimpulizia pumzi yake, ama ambaye ni neno lake, huyu mtu Mungu akaona nimweke wapi, azaliwe wapi. Njia ya kufanya huyu mtu afike duniani ni lazima azaliwe katika ulimwengu wa kimwili, katika system ya kibinadamu. Ni lazima azaliwe, ni lazima mimba itungwe, alafu mtoto aweze kupatikana. Hivyo haukupatikana pale ambapo mzazi wako wa kike na wa kiume walipokutana, bali ulipatikana kwenye mawazo ya Mungu kwanza. Ndipo Mungu akaja kukuweka pale ambapo amekuweka kwa wazazi wako hao, akaamua kuwatumia hao kama njia ya kuweza kukufikisha pale ambapo alitaka kukufikisha, kwa sababu usingekuwepo hapa duniani kama si baba yako na mama yako wamekuleta hapa duniani. Kwa Mungu akaona atengeneze system ya mtu mke na mtu mume waweze kuwa na uwezo wa kuzaliana, kama vile amesema mzae na kuongezeka. Hivyo akatumia hiyo namna kuweza kukufikisha hapa, lakini si kwa sababu ya wazazi wako, baba yako na mama yako walikutana ndipo ukazaliwa. Hiyo ni njia ambayo Mungu ameitumia ili wewe uweze Kupita pale kama mlango wa wewe kuweza kufika hapa duniani. Hivyo hatima ya mtu haitafsiriwi kwa sababu ya ukoo wao ulivyo. Hatima ya mtu haiwi kwa sababu ukoo wenu ni wa kichungaji, hivyo ni lazima uwe mchungaji. Halo? Hatima ya mtu haiwi kwa sababu nyumbani kwao ni waganga, hivyo ni lazima huyu mtu awe mganga vile vile. Hatima imebebwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huu ni msingi namba moja ambao nilitaka mtu wa Mungu aweze kuupata. Na katika hii semina ninataka niende deep kidogo, nikuonyeshe kile ambacho Mungu anataka wewe uweze kukipata. Wewe na mimi, sisi ni project ya Mungu, na sisi tunatoka katika kampuni la Mungu mwenyewe. We are God product. Na kiwanda hiki cha Mungu kinatumiliki mimi na wewe, kiliwatengeneza mimi na wewe. Ndio maana nikakwambia haukuzaliwa kwa sababu baba yako na mama yako walikutana, lakini ulizaliwa kwa sababu lilikuwa ni wazo la Mungu, akaamua apitie mkutanyiko, natafuta neno zuri la kukwambia, akaamua atumie kukutana kwa baba yako na mama yako, ndipo wewe ukapatikana. Akatumia kama njia ya wewe kufika hapa. Lakini sisi tunatoka katika wazo la Mungu, tumezaliwa na Mungu. Hivyo wanadamu ambao wanazaa leo ni kama njia ya sisi kutufikisha hapa ili tuweze kutimiza ile kusudi ambalo Mungu ametaka sisi tuweze kulitimiza. You and I, we are God project. Now we are from God company. We are his product. Na kama mmiliki wa kampuni, kabla hajatengeneza bidhaa yoyote, ni lazima kwanza aje na kitu kinaitwa wazo. Sema na mimi, wazo. Na akishalipata wazo, anawaza ili wazo, anawaza ni kitu gani, ni bidhaa gani naweza nikaileta katika soko ikaleta ushindani ama ikawa na uhai wa muda mrefu na ikaleta majawabu kwenye maisha ya watu. Hivi ndivyo ambavyo Mungu pia alifikiria, kama ambavyo sisi wanadamu leo hii sasa biashara lazima ukae chini kutaka kufikiri kwanza, ili wazo ambalo nakuja nalo linaweza kuja na masuluhisho kiasi gani katika jamii inayonizunguka. Hivyo ndivyo Mungu alivyofanya, na sisi ni copy and paste ya Mungu. So hivi tunavyofikiri ama wanadamu wanavyofikiri katika mawazo yao, hivyo ndivyo Mungu anafikiri kwenye mawazo yake. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu yuko kwenye namna ya kufikiri. Hatuwezi kufanana kufikiri na Mungu, lakini kuna namna ambayo sisi tumekuwa vile ambavyo baba yetu amekuwa. Ndio maana unaona mwanadamu anaweza kutamka neno na likawa, kwa sababu Mungu alitamka neno na likawa. We are from God company. We are his product. So Mungu kama mmiliki wetu sisi, kabla hajatengeneza bidhaa ambayo ni mimi na wewe, alikaa chini kwanza na wazo, akafikiria ninaweza nikafanya kitu gani? Kwa sababu Biblia inatuonyesha katika kitabu cha Mwanzo kwamba aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Alafu baada ya kufanya hivyo ndivyo akamleta mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu vyote hivi vilitakiwa kuwepo ili mwanadamu aje special kwa ajili ya kumiliki na kuvitawala vile ambavyo Mungu alikuwa ameviunda, vile ambavyo Mungu alikuwa amekwisha kuviumba. Hivyo Mungu anakuja na wazo, anatengeneza bidhaa kwa ajili ya aina fulani ya mazingira, na anamtengeneza mtu kwa sura na mfano wake. So mawazo ya Mungu yalikuwa ni kuhakikisha anatengeneza product itakayo, namba moja, tawala, lakini pia namba mbili ni kusimamia, na namba tatu ni kuenea, kama vile Mwanzo inavyosema, na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, ili aende akatawale na kumiliki na akaenee pande zote za ulimwengu, akaongezeke. Kwa maana katika Yeremia 1 mstari wa 5 Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. So he know exactly ni nini product hii imebeba ndani yake. Mungu anaposema kabla hajatuweka katika tumbo alitujua, ni kwamba ana uhakika na kile alichokifanya. Ndio maana anamwambia Yeremia, Usiseme mimi ni mdogo, kwa sababu najua capacity ya hii product niliyoiumba ina ukubwa kiasi gani. Ni sawasawa na flash ama memory card ilivyo, ni kitu kidogo ambacho unaweza kushika katika mkono wako, lakini ikawa ni kitu ambacho kimebeba vitu vikubwa. So don't say you're too young, Jeremiah, for because I know hii product ambayo nimeiumba ina muundo huu, lakini ina uwezo wa kubeba kitu kikubwa ndani yake. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikwisha kukujua. So stop saying that I'm too young for this. I cannot handle this. Kwa sababu mwanadamu amekuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza memory card ambayo ina umbo dogo, ni kitu ambacho kinaweza kushikika hapa na kinaweza kaanguka na usiweze kupata nafasi ya kukiona kwa uharaka, lakini kimebeba mambo makubwa ndani yake. Haya ndiyo yaliyokuwa mawazo ya Mungu. You look too young for that. Unaonekana mdogo katika jambo hilo, unaonekana mdogo katika kitu unachokifanya, lakini kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu amewekeza ndani. Nataka upate picha hii. Nataka upate picha hii ili uweze kunielewa kabla hatujafika mbali. Huu ni msingi najaribu kujenga, kwamba Mungu anakuja na wazo, anakuja na memory card ambayo ameamua sasa iweze kubeba kila alicho nacho. Tuassume Mungu ni mfanya biashara ama ni mtu ambaye, tuassume Mungu ni mfanya biashara. Tumweke hapo, ni mfanya biashara na yuko na data, anataka ziweke data zake sawa sawa. Anataka atunze records kwamba kuna kitu kinatakiwa kufanyika hata kama nikiwa sipo. People will see and will hear and will understand my vision through these datas. Kwamba hizi data hata kama nitakapokuwepo ama nitakapokuwa sipo, watu wataweza kuona data za kampuni. Watoto wangu wanaokuja wataweza kusoma kile ambacho nilianza kufanya, data ya kampuni. So anaviweka kwenye memory card, which is memory card ni kitu kidogo sana, hata kuweza kushikika katika mkono, hakiwezi kujaa, ni kitu. Mungu anaamua aweke data yake ndani ya hicho kitu kidogo. Mfanyabiashara anaamua aweke data zake ndani ya hiyo memory card, na katika memory card anaweka kitu kinaitwa utajiri. Namna gani ya kupata utajiri? Anaweka chemichemi ya uzima, anaweka wazo la kuwa bilionea, anaweka wazo la kumtumikia katika viwango ambavyo wanadamu wengine hawakuwahi kutamani kutumika kwa namna hiyo, ama hawakuwahi kufika. Anaweka kitu ndani ambacho kimsingi memory card kwa umbo lake na kwa vitu vinavyowekwa ndani yake ni kama havifanani. Ndivyo mwanadamu alivyo. It's like just memory card. Ni ndogo sana kwa umbo, lakini imebeba vitu vikubwa ndani yake. That's how God look at you. You are a memory card of God. Amewekeza, amebani vitu vingi ndani yake, ameweka. Ni kama tajiri aliyeweka simu zake ndani ya flash, ndani ya memory card, akatunza kama kumbukumbu, akaweka ndani ili vizazi vinavyokuja ama watu wanaokuja waweze kufanya sawasawa na alivyofanya. Ndivyo Mungu alivyowekeza ndani yetu, akawekeza vitu vingi na vikubwa ndani yetu. That's why unajiona ni mtoto mdogo, unajiona ni kitu kidogo, unaona muda umeenda sana, unaona nyakati zimeenda sana. Nikwambie kitu, memory card hazi expire. Memory card zipo tu. Kuna wakati muda unaweza kwenda kwa muda mrefu sana, lakini memory card as long as kuna device ambazo zinaingia memory card, memory card ile inaweza kutumika hata kama ni ya mwaka 800, ila kuna device inaweza kuingia, hiyo memory card inaweza kukaa. Data lazima zisome. So Mungu amekuamini akawekeza ndani yako as memory card picture, kwamba ni mtu wa mfanya biashara ameweka data zake ndani ya memory card na anaihifadhi, anaiweka ili vizazi vinapokuja visumbuke, visipate shida ni namna gani huyu tajiri aliweza kuwekeza. Naomba nirudie tena mfano wangu uweze kunielewa vizuri sana. Naomba nirudie mfano wangu ili uweze kunielewa vizuri sana. Huyu ni tajiri Amezaliwa, amekuwa, anamiliki sasa kampuni lake, na ni anamiliki kampuni ambalo kila mmoja anatamani kuwa kama hilo kampuni. Kila mmoja anatamani kuwa kama yeye, kila mmoja anatamani kuwa na mawazo kama ya kwake. Na kwa kila anavyozidi kukua, tajiri huyu anaamua kuwekeza data zake ama database zake kwenye memory card, kwenye kila hatua anayofanya, kwenye kila kitu anachokitengeneza, kwenye kila kitu anachoamua kukifanya, kwenye kila wazo ambalo amekwisha kuliwaza. Anasema hili wazo litaleta faida katika mwaka 2050, hili wazo litaleta faida katika mwaka 2090, hili wazo litakuwa hivi na hivi na hivi katika mwaka 2025. Hivyo tajiri anaamua aweke data zake hizo, na muda unazidi kwenda, huyu tajiri anapata watoto kupitia mke wake, na watoto wanazaliwa, na huyu tajiri anafariki, then watoto wanabaki nao wanaanza kufanya biashara kama aliyokuwa akifanya baba yao. Watu wanaanza kushangaa, imekuwaje hawa watoto hawajayumba? Imekuwaje hawa watoto wamefanya kama baba yao? Watoto wamefanya hata zaidi ya baba yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna database ambazo zimetunzwa kwenye memory card ambazo hata baba huyu ijapokuwa amekufa, lakini watoto wanaweza kufanya mambo makubwa kama aliyokuwa akiyafanya yeye, kwa sababu kuna siri tayari imekwisha hifadhiwa kwenye memory card. Hivyo ndivyo ilivyo mioyo yetu sisi, mimi na wewe. Hivyo ndivyo ilivyo mioyo yetu, imeandikwa. Mioyo yetu is memory card of God. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu, amekwisha kuandika vile ambavyo alitaka sisi tuvifanye. So ni sawasawa ni kuruhusu ukubaliane na mimi kwamba Mungu alikwisha kuandaa movie, akaiproduce movie, na wewe unajaribu kuyaishi marudio ya movie ambayo Mungu amekwisha kuitengeneza. So usiseme I cannot do this, I cannot do that, mimi ni wa hivi, mimi ni yule, na siwezi kuwa vile kama wengine walivyo. Mungu anashangaa watu wengi leo hii tunapokuwa tunashindwa kupiga hatua mbele, kwa sababu anashindwa kuelewa sababu za sisi kutopiga hatua mbele ni sababu gani? Sababu kama ni memory card ya sisi kuwa vile ambavyo yeye yuko, iko tayari ndani yetu. That's why Biblia inasema, Yesu anasema mtafanya zaidi hata ya mimi nilivyofanya, kama mkiamini mtafanya zaidi ya kazi nilizofanya. Watu wengine wanaamini kwenye miujiza, lakini miujiza ilifanywa, naweza nikasema Musa alifanya miujiza ya kutisha ambayo inaweza hata ikamkaribia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Unaishi hatima ambayo tayari imekwisha kuwako. Anashangaa unapojitizama katika namna ya udogo. Mungu anashangaa imekuwaje. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba alikujua. So I know hii ni nje ya uwezo wako, ni nje ya mafikirio yako, hii si akili yako Yeremia. That's why Biblia inasema utakapofanikiwa sana na kuenea sana, ukafika katika nchi ile ambayo Mungu amekuahidi, usije ukaanza kujigamba ukasema hizi ni akili zangu, ni Mungu amenipatia uwezo, ni mimi nimekuwa na uwezo, nimetumia akili zangu, nimefika hapa nilipo. No, hii ni nje ya uwezo wako, hii ni nje ya matakwa yako, hii ni nje ya kile ambacho unaweza kufanya. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. We are from God come. It's time to birth. Memory card ni lazima inapochomekwa kwenye device, ni lazima ionyeshe kilichoko ndani. Wewe mwanadamu ni kama hiyo memory card. Unapoletwa hapa katika ulimwengu, unapozaliwa, unapopita kama njia kwa kuzaliwa, unapokuja hapa duniani kwa kuzaliwa kama njia ya wewe kufika hapa, ndivyo sasa na memory card inavyochomekwa katika device yoyote ile na kuanza kusoma data. Ni lazima uanze kusoma data ulizozibeba. Lazima uanze kusoma data ulizozibeba. Kabla sijakuumba nalikujua. I know kile ambacho nimeinvest ndani yako. This is God investment. That's why he wonder how wanadamu wanafanya vitu vya namna gani. Kwa nini watu wanajichukulia kawaida? Kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya namna ya ulimwengu ambavyo inatuambia kila itwapo leo. But Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba, I know you son, I know you daughter. Ninakufahamu, ninakujua vizuri. I know you before I found you. Najua kile nilichokiweka kwenye moyo wako. Nafahamu kile nilichokiweka kwenye moyo wako. So he know exactly ni nini product hii imebeba ndani yake. Mungu alijua anafanya kitu gani. Mungu alijua anatengeneza kitu gani. Hakuna kampuni ambalo linaleta bidhaa sokoni, bidhaa ambayo hawaifahamu. Lazima wajue ni kitu gani wanakileta sokoni. Mungu alijua ni kitu gani anakileta duniani. Hata mfanya biashara mdogo ambaye anaanza kupata mwamko wa kufanya biashara leo, lazima akae chini awaze. Hawezi kuanza tu biashara, lazima akae chini aje na wazo kwanza, afikirie naweza kuleta biashara namna gani ambayo itakuja kusababisha masuluhisho na kuleta mtatuo wa matatizo ya watu kwenye jamii. Hivyo Mungu alikaa chini akawaza alete kitu cha namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Elewa nature yako. God is calling you today to understand your power. Elewa nguvu zako, elewa nguvu yako, elewa mamlaka ulionayo, elewa nature ambayo Mungu amekupatia, elewa your product as Mungu amekuumba, elewa wapi umeitwa ili kusimama hapo. Memory card ukiweka sehemu ambayo flash inatakiwa kukaa haiwezi kusoma kwa sababu haipo eneo ambayo inatakiwa kuwa. Elewa sehemu gani ambayo Mungu amekuita ili uweze kuwa hapo. Jielewe wewe ni nani, elewa kile ambacho Mungu anataka uelewe ili aweze kutumia. Tayari amekwisha invest ndani yako. You are a memory card. Tayari amekwisha kuweka database ndani yako. Amekwisha kukuchomeka hapa katika dunia hii na katika ulimwengu huu ili uweze kudisplay, uweze kuonyesha kile ambacho tayari kiko ndani, hakihitaji kuumbika tena. Ni wewe tu kusema sasa nimekuwa wazi na mnione ulimwengu kwamba hivi ndivyo nilivyo navyo ndani yangu. Ni wakati wako wa kuachilia na kuzaa kile Mungu ambacho amewekeza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. That's why opinion does not change potential. Mawazo ya watu wengine hayaondoi umuhimu ama hayaondoi maana ya wewe kuwapo hapo. Hayaondoi. Watu wengi wanaondolewa katika mstari kwa sababu ya namna hiyo. Leo naona Mungu anataka nihubiri na kufundisha at the same times, na mimi sitaacha kufanya hivyo. Watu wengine wanarudishwa nyuma kwa sababu ya maneno ama historical background. You look like your daddy, your daddy starts like you. Tell them, son, mwambie, I'm not like my daddy. I'm God project. I am God product. Natoka kwenye kampuni la Mungu. So nitafanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Sitafanya out of that. You are not look like your dad. Haufanani kama mama yako, haufanani kama mjomba wako, haufanani kama shangazi yako, haufanani kama ukoo wako, kwa sababu nimekwisha kukuambia ilikuwa ni njia ya wewe kufika, upite pale ili uweze kufika hapa katika ulimwengu. Haukupatikana kwa sababu ya baba yako na mama yako walikutana. No, ulipatikana kwa sababu Mungu alitaka upite kwao kama njia ya kuweza kulisababisha kusudi lake hapa duniani liweze kutimia sawa sawa na mapenzi yake. So stop looking yourself as people talk, kama vile ambavyo watu wanasema, kama vile ambavyo watu wanasema kila siku. Watu wamekukatisha tamaa. Usiseme ngoja nijaribu kuwa kama. No, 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 no. Hautakiwi kujaribu kuwa kama. Unatakiwa kuwa yule ambaye unatakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Efeso 1:3. Nikuonyeshe. If everything is written, kama hatima yako imekwisha kuwepo tayari, kama hatima yako imekwisha kuandikwa tayari, nini kinatokea kwenye maisha yako? You are not struggling kuhakikisha kinakuwa vile ambavyo kinatakiwa kuwa. Mungu atainua vitu ambavyo vitasimama na wewe. Mungu atainua wakati ambao utakubaliana na wewe. Mungu atainua mawe ambayo yatakubaliana na wewe. Mungu atafanya maua na muda. Mungu atafanya mchanga. Mungu atafanya pesa za watu. Mungu atafanya afya yako ikubaliane na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu ni muda ambao Mungu Anataka kuona matokeo kwenye maisha yako. Na kwa sababu imeandikwa, ni nini Mungu anakwenda kufanya? Tutizame hapa katika kitabu cha Waefeso. That everything will obey to you, will obey to save you. Efeso 1:3, Biblia inasema nini? Katika kitabu cha Efeso 1:3 nitasoma mpaka katika kile kitabu, mpaka katika ile sura, katika mstari ule wa 5. Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Aliyetubariki katika baraka zote zilizowekwa rohoni, zilizowekwa katika yule mtu ambaye asiyeonekana kwa macho ya nyama, yule wewe usiyeonekana kwa macho ya nyama, yule wewe watu ambaye wasiyeweza kumkadiria. Unajua kuna wewe ambaye ni wa kimwili ambaye kila mtu anaweza kukuangalia na kukukadiria kwamba huyu anaweza kufanya hiki na hiki na hiki, lakini hiki na hiki hawezi kufanya. Biblia inasema kwa atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua mimi na wewe. Sivyo alivyochagua Bakhresa na Dangote, sivyo alivyomchagua Tony na Mwakasege, sivyo alivyomchagua Diamond Platnumz na Joel Lwaga. Kwa sababu mtu anaweza kusema kuchaguliwa watu fulani kwa sababu kuna vitu fulani wanafanya na vinaleta matokeo. Hawa ni watu wakuu, hawa ni watu wenye nguvu kwenye jamii yetu. Kwa nadhani Mungu aliwachagua. Biblia inasema kama vile alivyotuchagua, weka mimi na wewe. Haikusema kama vile alivyonichagua mimi. No, alisema kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Woo! Kabla hajapata sababu ya kuumba wanyama, ya kuumba ndege, ya kuumba milima, ya kuumba maziwa, ya kuweza kuumba mwanga, likawepo jua, likawepo sababu. Kumbe vyote hivi vipo kwa sababu ya mimi. So everything will come to serve you. Vyote vipo kwa sababu ya wazo ambalo Waefeso inatuambia. Kwa kuwa alitangulia, kwa vile alituchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kazi uliozaliwa kuifanya tayari imekwisha kamilika. Biblia inaendelea kusema katika Waefeso 2:10, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Oh God. Kumbe hatima, kumbe maisha yangu ya kesho tayari yamekwisha kuwapo jana. Tayari yamekwisha kuonekana kabla mimi sijazaliwa. Sio mimi, ni Biblia inasema katika Waefeso. Katika Waefeso 2:10 inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Picha ulionayo, maono ulionayo, tayari Mungu alikwisha kukuundia ili uweze kuenenda nayo. Maisha ya utakatifu Mungu alikwisha kuyaumba kwa ajili ili tuenende nayo. Hii si mimi, ni Biblia inasema katika Waefeso 2:10. Tuweze kutembea nayo. Picha ulionayo, maono ulionayo, tayari Mungu alikwisha kuyahakikisha na tayari alikwisha, yani wewe tayari ulikwisha kuishi kwenye ulimwengu ule wa mawazo ya Mungu kabla hujaishi katika ulimwengu huu wa mwili na nyama. Mungu anasema Aliweza kuyatengeneza ili tuenende nayo. Tayari movie imekwisha kuisha. Tell your neighbor, movie imekwisha kuisha. Maisha yangu kumbe, that's why ninaishi maisha ambayo kama mtu niliyeokoka nina uhakika na kesho yangu kwamba Mungu amesema. Na maana Mungu anaweza kusema na kitu kikao kwa sababu tayari kilikwisha kuwepo. God is not a liar. Unajua tukisikia Biblia inasema Mungu si muongo, Mungu si mwanadamu atasema uongo, watu tunaichukulia kirahisi sana, lakini inamaanisha Mungu alikwisha kukuumba. Kile unachokitaka kwake kilikwisha kuwepo. Maisha unayoyataka ndio yale aliyokuumbia tangu awali. Kwa hiyo unachokitaka tayari kipo. So hata kuambia kile ambacho hakipo, atakwambia kile ambacho tayari amekwisha kukitengeneza. Mungu atakwambia kile ambacho tayari kimekwisha kuwapo. My destiny is already there. That's why kwenye kitabu cha Joshua 1:3 Biblia inasema popote mtakapoweka miguu yenu hapo ni pa kwenu. Why? Kwa sababu Mungu alikwisha kuona kwenye destination yako, kwenye hatima yako kwamba itafika mwaka fulani, wakati fulani, huyu mtu atakuwa hivi, kwa sababu anatakiwa kuwa hivi, na si kwa sababu ameomba, amempigia Mungu magoti kwamba Mungu naomba kuwa hivi. No, ni kwa sababu imeandikwa uwe hivyo. Ametutengeneza ili tuenende nayo. Glory hallelujah. Glory hallelujah. Mungu ametutengeneza ili tuweze kuenenda sawa sawa na vile ambavyo yeye amekwisha kufanya, amekwisha kutaka. Napenda sana haya maneno. Waefeso 2:10 Biblia inasema, ambayo tokea awali, ambapo tangu mimi na wewe Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Before I'm here, man. Mungu alikwisha kudesign lifestyle yangu. Mungu alikwisha design hatima yangu. That's why tunawaambia watu waokoke na kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu ndani ya Kristo kuna hizo hatima zao. Huwezi kupata hatima ya kwako nje ya Mungu. Niseme detail alizonazo Bakhresa kuhusiana na detail, kuhusiana na data za Azam product yuko nazo kwa sababu yeye ndiye mmiliki, na haziwezi kuapply sehemu nyingine tofauti na kampuni la Azam, kampuni la Group. Yaani wewe unataka kufanikiwa nje ya Mungu wakati Mungu ametengeneza mfumo ambao utafanya kazi kwenye kampuni ambalo yeye mwenyewe ndiye ameliumba kwa ajili yake mwenyewe. Unataka kufanikiwa, unataka kuwa kama waliofanikiwa nje ya mfumo ambao umewekwa. Huwezi kuwa sergeant kama uko nje ya jeshi. Lazima uwe ndani ya jeshi, lazima utumikie jeshi, lazima uwe na steps, levels ambazo zitakufanya uwe sergeant. Huwezi kuwa rais kama wewe hujihusishi na siasa. Huwezi kuwa mbunge kama wewe sio mwanasiasa. Unataka kufanikiwa nje ya mfumo wa Mungu. Unataka kuwa na hatima njema nje ya Mungu. Who are you? Umejipatia hiyo hatima ama kuna mtu ambaye, kuna kitu ambacho kimekupatia hiyo hatima? Mungu amekupatia hiyo hatima ili uwe kama vile ambavyo yeye anataka uwe. Huwezi kufanikiwa nje ya mfumo wa Mungu. That's why brother, mother, sister, cousin, lazima ukubaliane na neno la Mungu. Lazima ukubaliane kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo uweze kupata mafanikio, ndipo uweze kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe, kwa sababu hatima aliyoitengeneza. Kwa sababu sasa tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Amekaa akawaza, akakuleta, akasema huu ndio mfumo ambao huyu atakuwa na watu wote. Kwa taarifa yako, tumewekewa hatima njema. Lakini zinakuwaje hatima njema? Kwa sababu zinakuwaje hatima mbaya? Kwa sababu tunataka kwenda nje ya mfumo ambao una support hatima zetu kwa sawa sawa na vile ambavyo Mungu anataka tuwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Glory hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tayari movie imekwisha kuishi. Ni wewe tu kufanya marudio.
Haihitaji pressure ya utawezaje, maana tayari umeshaweza. Haihitaji kusema nitafikaje, maana tayari umekwisha kufika. Hatima maana yake ni tayari umekwisha kufika. Mungu anayejua leo tayari amekwisha kuona ukifika. Unaulizaje ninaweza kufika? Tayari umekwisha kufika. Kwenye mawazo ya Mungu umekwisha kuishi. Hahitaji kusema nitawezaje. If it's written, my brother. Hahitaji kusema nitakuwaje vile ambavyo natamani kuwa. Utaweza kwa sababu tayari umekwisha kuweza. Kama nimekwambia hapo mwanzo, haihitaji akili yako, haihitaji uweza wako. Unajua Biblia ni kitabu fulani kizuri sana. Biblia ni kitabu fulani kizuri mno. Biblia inasema twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, katika yeye ambaye tayari amekwisha kuzitengeneza jana zetu. Sio upo ndo anatengeneza. No. Ipo ndio maana ulizaliwa. Yaani hatima ya mtu inaitwa hatima ya mtu kwa sababu kuna mtu anatakiwa aje aishi. Brother, nyumba inajengwa ili mtu aje aishi ndani yake. Sijui kuna mtu ananielewa? Nyumba inajengwa mtu aje aishi ndani yake. Gari zinatengenezwa ili mtu aje amiliki gari, aendeshe gari, aje anunue gari, limrahisishie namna ya kutransfer kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndivyo ilivyo hatima. Hatima ipo tayari kabla ya wewe kuwepo, tayari ulikwisha kuishi kwenye mawazo ya Mungu. Akasema nitamuumba mtu kwa sura na mfano wangu, na atafanya 1 2 3 systematically, kwamba bana hivi ndivyo ilivyo. Nje ya mfumo huu haiwezi kufanya kazi, ndani ya mfumo huu inaweza kufanya kazi. Ndio maana kampuni lina system, lina mfumo, lina menu yake, lina namna yake, lina mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutaka wewe na mimi today kuweza yale ambayo tayari tumekwisha kuyaweza. Before I found you, I know you. Kabla sijakujua, kabla sijakuumba, nalikwisha kujua. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza, katika ule mstari wa pili, katika sura ile ya pili, katika mstari wa 7, Biblia inasema bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu alilazimu tangu milele tangu zamani na hata wakati ujao, kwa utukufu wetu. Mawazo kuhusiana na mimi, mawazo kunihusu, ndio hii inachokisema sasa. Mawazo ya Mungu kuhusiana na mimi na wewe ndio hii sasa, kwamba bali wale waliofunuliwa na Kristo twanena, wale tuliofunuliwa na Kristo twanena hekima ya Mungu katika siri. Hiki ninachokupatia, hii siri ninayokupatia, hiki ninachojaribu kusemesha hapa, ndio siri zinazopatikana katika ulimwengu wa roho, kwamba twanena hiyo hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Mawazo kunihusu mimi, siri hii ilifichwa katika Mungu. Iliyofichwa ni hatima yangu mimi na wewe, ile ambayo wewe hujui kwamba wewe kesho yako itakuwaje, lakini yupo tayari anayejua hatima. Sio kwa sababu anaweza kufikiri tayari alikuumba alafu ndipo akakuleta uwe vile ambavyo ametaka uwe. Kwa maana nyingine mimi naweza nikaita hatima kama mawazo ya Mungu. Hatima kama mawazo ya Mungu. Hatima yangu imefichwa kwa muda na hayupo wa kuijua. Ndivyo Biblia inavyosema. Biblia inasema ambayo wenye kuitawala, katika mstari wa 8, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasinga limsulubisha Bwana wa utukufu. Wangejua kwamba huyo anayekuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, wasingemsulubisha, kwa sababu wangejua kwamba leo tunamfanyia hivi, kesho tutamuhitaji, aidha tunataka au hatutaki. Wangejua hatima zao zinamuhitaji kiasi gani.
Wangeijua kesho wasingeweza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Oh God. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake. Kwa sababu gani? Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa sababu Mungu ni roho. Roho yaweza kuchunguza mafumbo yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho inapata msisimko ama inapata msukumo wa kukupress uwe vile unavyotaka kuwa. Mtu anakaa anasema, natamani kuwa kama Aliko Dangote, natamani kuwa kama Ben Hinn, natamani kuwa kama Myles Munroe, natamani kuwa kama Bishop Mtalitinya, natamani kuwa kama Mzee King Chavala, natamani kuwa kama Mzee George Mukabu, natamani kuwa kama Mwalimu Christopher Mwakasege, natamani kuwa kama Apostle Gideon Zola, natamani kuwa kama watu waliofanikiwa. Kwa nini anapata msukumo huo? Kwa sababu ndani yake roho yake inatambua yeye ni nani, lakini yeye hafahamu yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, roho yako, kile unachojisikia, ule msukumo unaosikia ndani yako, ni kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo. Unasikia msukumo wa kuwa vile ulivyo. Sasa ni bahati mbaya sana kama unasikia msukumo wa kuwa jambazi. Pata msukumo kwa sababu ndivyo ulivyo. Biblia inatuonyesha roho anayatambua mambo, mafumbo ya Mungu. Nasikia msukumo ndani yako kuwa mfanyabiashara mkubwa. Unasikia msukumo kwa sababu Biblia inasema roho huyatambua mambo ama mafumbo ambayo Mungu ameweka. Inaweza enda ndani ikaleta ikatatua kitendawili ambacho wewe umeshindwa kukitatua kwa muda mrefu. So unapata msukumo, roho anakupa msukumo wa kutamani kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa sababu wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Sio unataka kuwa kama, wewe ni mfanyabiashara mkubwa kwa sababu ndani yako alikiwekeza Mungu, amewekeza ufanyaji biashara mkubwa. Amekwisha kwenye hatima inasoma huyu ni mfanyabiashara mkubwa, na bahati mbaya bado umelala kitandani na unasema mimi ni wa hivi hivi, lakini Mungu tayari kwenye hatima. Oh my. Sijui kama ninaeleweka na sijui kama kuna mtu anasikia kile ambacho Roho wa Mungu anajaribu kusema na sisi hapa. Unapata msukumo kwa sababu ndivyo ulivyo. Unapata msukumo kwa sababu ndivyo Mungu amekutaka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapata msukumo, anatamani kuwa kama kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Roho inapata msukumo wa kukupressure uwe mtu fulani ambaye unataka kuwa, kwa sababu tayari mtu wa ndani, mtu roho aliyeumbwa pasipo mavumbi, anaelewa tayari yeye ni nani. That's why katika kitabu cha Mathayo 16:16 Biblia inasema, Petro Simoni akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii ni baada ya Yesu kuwauliza wanafunzi wake, nyinyi mnanijua mimi ni nani? Alikuwa ameuliza swali ambalo kwa akili ya kawaida mtu hawezi kuliona isipokuwa kwa roho. Na ndiyo maana Petro anajibu hapa, anasema katika Mathayo 16:16, Petro anasema, akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akajibu katika mstari wa 17 akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni, bali Mungu aliyeko juu, bali Roho wa Bwana, Roho wa Mungu aliye Petro anamshuhudia wazi kwamba hey, ndugu, Petro anatamani kusema wewe ndiwe Kristo, na anapata msukumo wa kusema wewe ndiwe Kristo, kwa sababu Roho ana uwezo wa kutambua mafumbo ya Mungu na kuwafanya watu wawe kama what you wish to become, what you want to be. Kila unachotamani kuwa ndivyo ulivyo. Biblia inaenda mbali zaidi, inasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo ulivyo. Turn to your neighbor and say, ndivyo ulivyo. Unawaza kuwa tajiri, ndivyo ulivyo. Si kwa sababu umewaza, si Si kwa sababu tu umejisikia kutaka kuwa tajiri. No, ni kwa sababu iko hivyo ndani yako, inatapika roho yako, inapata msukumo, inatapika, inakusukuma, inakwambia hey, hey, wake up, you are a rich man. Woo. Umebeba hatima za watu wengi. Wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Unajisikia kusaidia watu, unapata msukumo wa kusaidia watu. Si kwa sababu una oh my, haujisikii tu kwamba ninajisikia kusaidia watu. No, ndani yako roho inapata msukumo wa kukuambia brother, amka, it's time to birth. Amka, zaa yule mtu ambaye Mungu amemweka ndani yako. Zaa kile ambacho Mungu amekwisha kukiwekeza ndani yako. Haujisikii msukumo wa kusaidia watu, lakini bali unajisikia, bali ndivyo ulivyo. Roho inajitapika, inakwambia kaka, huu ni muda wako kuwa vile ambavyo unatakiwa kuwa. This is your time. You have to be the way you have to be, kwa sababu ndivyo ulivyo. Unapata msukumo wa kuwa yule ambaye unataka kuwa, kwa sababu ndivyo ulivyo. Nataka kuwa msanii, ndivyo ulivyo. Nataka kuwa mtu ambaye nitakuwa ni mtu wa ibada mara zote, ndivyo Mungu alivyokuumba. Roho ambayo inajua mafumbo ya Mungu, roho inayojua hatima yako, inakwambia hey, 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 amka, wewe ni mzuri sana ukijihusisha na mambo ya siasa. Sio unatamani kuwa mbunge, ndivyo ulivyo. Start telling yourself that I am. Ndivyo nilivyo. I wish to become mtu fulani, kwa sababu ndivyo nilivyo. Hey bro, ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yako? Ni nini ambacho Mungu amewekeza? Nazungumza na wewe ambaye uko unatufuatilia kupitia online. Ni nini ambacho Mungu amewekeza kwako? Ni nini ambacho unajisikia kuzaa, unajisikia kuachilia ndani yako? Unapata msukumo wa kuachilia kitu gani? Unasikia msukumo wa kuwa nani? Hivyo ndivyo ulivyo. Mungu anatuuliza leo, vipo wapi ama ziko wapi zile talanta nilizowapa? Viko wapi vile nilivyowapa? Kiko wapi kile ambacho nimekupatia? Mbona hakizai? Unaona watu wengine wanazaa. Aliyepewa talanta 2 kazalisha zikawa 5, aliyepewa 3 kazalisha zikawa 7, aliyepewa moja uliyepewa moja umefukia. Unasema mimi ndi. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema amewekeza mambo makubwa ndani yako. Nauliza tena, unasikia msukumo gani ndani yako? Unasikia msukumo gani ndani yako? Kwa sababu hatima ni kitabu kilichoandikwa na kuhifadhiwa ndani ya moyo wa mtu. Msukumo unaopata kutokana na moyo wako ama roho wa Mungu ambaye yuko ndani yako, huo ndio ambao unakuambia uamke ulipolala. Amka wewe usinziae, amka usinziae, kwa sababu muda ni sasa wa kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Kanisa la Bwana, tutatamani kuwa watu wenye ubora, tutatamani kuwa watu ambao watakuwa na matokeo, lakini matokeo yako tayari ndani yetu, kwa sababu kanisa la Mungu limeumbwa kuwa na matokeo. Kila unachotamani kuwa ndivyo ulivyo. Msukumo wa roho yako unakuambia wewe ni nani. Rebesiatakaradabasiete. Mimi ni mtumishi mkuu wa Mungu, mimi nimeitwa kwa ajili ya kizazi hiki. Mungu anauliza, iko wapi ile talanta niliyokupa? Kwa nini umeizika? Amsha, kwa sababu kila mmoja amepewa uwezo wa kuzalisha. Tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale, akazae na kuongezeka. This is your time. Huu ni muda wako. Huu ni muda wako wa kuwa vile ambavyo Mungu anakutaka uwe. It's time to birth. Zaa kile ambacho Mungu amewekeza. You are a memory card of God. Amekwisha kuweka details and database zinazohusiana na wewe tayari, na amekwisha kukuchomeka kwa maana ya kukuleta katika device hii ambayo inaitwa dunia, na akakuweka. Display yourself. Usifanye dunia ama usifanye hii device inayoitwa dunia ionekane kama hai function, hai display.
Display, show us what you got. Tuonyeshe kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Amekuchomeka katika device hii akiamini kuna mtu mkubwa, kuna rais, kuna waziri mkuu hapa, kuna mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa, kuna tajiri, kuna mtu ambaye ameitwa kwa ajili ya kizazi hiki. Wake up, this is your time. Show us this. Oh, I feel the Holy Spirit. Wake up. Ninaongea na wewe. Wake up. Wake up. It's time to birth. Achilia kile ambacho Mungu ameweka ndani. Achilia kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Achilia. Useme nitajaribu. No, you don't test kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. You use it. You don't test what God give you. You use it. Why we don't test? It's already tested. Haujaribishi kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Unakiachilia, unafanya, unadhamiria. Kwa nini haujaribu? Kwa sababu tayari kimekwisha kuwa tested. Kabla Mungu hajatengeneza hii product, alikwisha kuona itaanza lini na ita expire lini, itazaliwa lini, tarehe gani, mwezi gani na mwaka gani, na itakufa mwaka gani. Tayari amekwisha kujua. He know your destination. Don't say I will try to become. I will try to be like this. I will try and I will copy others too. You don't have to copy others. Display yourself in the mighty name of Jesus. God wants you to display yourself.